Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bwana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Kungwi Mama Salma, niko naye hapa, Mama Love mwenyewe. Tupige naye story, tutapata nafasi ya kufahamu vingi kutokea kwake. Mi bwana, kitu ambacho nakipenda kwa Kungwi Mama Love bwana, kila nikikutana naye mama yangu yuko ng'ari ng'ari, na hiyo ndo maana halisi ya kungwi. Yaani kungwi popote tunapokukuta tukuone uko ng'ari ng'ari, pete mama vidoleni, umependeza, makeup usoni. Hiyo ndo maana halisi ya kungwi. Sasa sijui makungwi wengine wanafeli wapi bwana. Unaweza ukakutana na kungwi kavaa kijora kimechakaa mpaka ukajiuliza kungwi hicho kijora cha harusi gani? Mwali wako bado yupo kwenye ndoa inakuwaje? Tutajua huko kwingine. Niko na mama yangu hapa, tutazungumza mengi na kilichotufanya tuje bwana. Niseme ndugu zetu ama watoto wake wawili. Huku tuna Amina Vikoba ama kaka dada yake na Dulla Makabila, alafu huku tuna Harmonize. Huku kwa Amina Vikoba bwana, ndoa imemshinda. Alimtoa mwenzie lakini naye pia imemshinda, kadai talaka, karudi nyumbani. Tukija huku kwa Harmonize anadaiwa milioni 60 na mwenye nyumba yake. Sasa ninajiuliza jambo hapa, analala wapi mpaka mwenye nyumba asimpate kusema akalipwa hiyo pesa yake? Nikaona hapa mamangu atatoa ya moyoni kutokana na haya ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Mama, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Umependeza mashallah.
He.
Au na uzuri unachangia?
Mwenzangu, uzuri uko wapi? Mimi si mbaya wa sifa wala si mzuri wa kupigiwa mfano yani.
Lakini sema tukizungumzia kwa wazuri, kungwi Mama Love anazeeka na uzuri wake.
Sijui.
Kubaliane na hilo.
Sijui kwa kweli. Labda inawezekana. Inawezekana kwa sababu gani? Mi nawaangalia kuna baadhi ya watu wadogo, lakini ukiwalinganisha wao na mimi hatufanani. Kuna vitu yani wako tofauti fulani. Inategemea na mwili wa mtu mi nadhani.
Tunasema kwenye mwili wa Mama Love, yeye kashasema mie bwana nitabaki kwenye usichana mpaka miaka kadhaa hapa.
Hakuna hicho kitu. Kuzeeka kupo lakini kujipenda muhimu.
Kwa tunakubaliana kwamba umezeeka lakini bado unajipenda.
Mi nishazeeka. Mwenyewe nikijiona najiona kabisa nishazeeka. Lakini bado najipenda.
Okay.
Unaambiwa ukiangushwa bwana usijaribu kuanguka mwenyewe. Jisimamishe.
Jisimamishe. Tuone itakuwaje. Sawa sawa, kwa maana hiyo Mama Love kasema mimi nimekubali, nimeanguka, lakini acha niendelee kujisimamisha taratibu taratibu, hata kwa magoti nitafika.
Mi bwana naanguka kizungu, sianguki Kiswahili.
Kuanguka kizungu ndo vipi hivyo?
Kuna bibi mmoja zamani hizo. Siku hiyo alianguka mbele za watu. Akaambiwa, "He, bi nani umeanguka?" Akasema, "Oh, nimeanguka kizungu, sijaanguka Kiswahili." Akajikunguta huyo.
Natamani nifahamu hiyo kuanguka kizungu.
Kuanguka kizungu ni vile hugusi mpaka chini.
Okay.
Unaangukia vidole, uishia kati.
Ishia katikati unaangukia vidole.
Kuanguka Kiswahili kule kugaragara ukaingia na mavumbi na kila kitu. Kuanguka Kiswahili. Kwa hiyo mimi sijaanguka Kiswahili bado.
Sawa bwana, yule ambaye ametoka kwenye ndoa kwa kudai talaka. Talaka ama ni taraka? Talaka, si ndio? Kwa yule ambaye ametoka kwenye ndoa kwa kudai talaka, atakuwa ameanguka kizungu, ameanguka Kiswahili?
Ameanguka kizungu. Kuanguka Kiswahili ni kule ukafukuzwa wewe.
Toka.
Toka toka na talaka zikatandazwa kila sehemu. Lakini kuanguka kizungu ni kule kudai mwenyewe talaka alafu ukaondoka ukaenda kutafuta sehemu yako ukakaa. Alafu watu wale ambao walidhania utaanguka wakakuona unapanda juu kwa juu.
Unapanda juu. Hiyo ni kuanguka kizungu.
Sana kabisa.
Sawa. Mimi nataka tuzungumzie hili kwa sababu uliwahi kuingia kwenye ndoa ukatoka, lakini pia yanayoendelea pia unaweza ukanena jambo. Kama tunakumbuka vizuri, Siwa Kikala ama naweza nikasema Amina Vikoba, dada wa Dulla Makabila, alitoka kwenye ndoa yake ya kwanza ambao aliingia kwa kutumia dini ya Kikristo, akatoka akarudi akaingia kwenye ndoa nyingine ya Kiislamu, ambayo hiyo ndoa ya Kiislamu aliyoingia bwana, aliingia kwa matashtiti. Watu wakasema umemtoa mwenzio, umeingia wewe, umeolewa mke wa pili. Akasema mimi sijaolewa mke wa pili, mimi ndo mke wa kwanza na ndo wa mwisho, hakuna mwingine. Huku mke mwenzie akafanya sherehe ya taraka, ya talaka, mambo yakawa ndivyo sivyo. Lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea ama tulichokisikia ni kwamba yule mume kamtoa Amina Vikoba kwenye ile nyumba, kampa talaka na kamtoa, alafu karudisha hii chuma ya mwanzo. Inakuwaje hiyo? Hiyo ni ya kizungu bado tunabaki au tunarudi kwenye Kiswahili?
Kusema kweli kwenye mambo ya talaka bwana, kwenye mambo ya ndoa. Ndoa bwana uisikie kwa mwenzio tu. Ndoa bwana ni kitu ambacho kizito sana. Mi nahisi ndoa sio kitu cha kuchezewa, wala sio kitu ambacho cha kufurahia talaka, wala sio kitu ambacho wewe utasikia mwenzako kaachwa wewe ukafurahia. Ndoa ni kuombeana kheri, kuombeana dua, kuombeana, yani kuombeana salama, watu waende wakaishi kwenye ndoa. Lakini usidhani kuwa eti wewe uko kwenye ndoa ukajiona wewe ndio wewe, wewe hutaachwa, wewe hayatakutokea mabaya. No way, hakuna kitu kama hicho. Ukiwa kwenye ndoa unaomba manusura, unaomba Mwenyezi Mungu nistirie ndoa yangu, niondoshee hasadi, niondoshee fitna, niondoshee majungu. Yani unajiombea ndoa yako idumu. Na ikiwezekana unaisalia sa ndoa yako. Lakini kwenye ndoa hakuna kujimwambafai. Ukasema eti mie ndo bingwa naweza kukaa kwenye ndoa. Wanaachwa walo watu seuze majini.
Kwa nini ujimwambafai?
Waachwa walo wazuri tena.
Mambo mengi.
Si madogo. Sisimizi kuchukua gogo.
Lakini mama kweli kamtoa mwenzie ndani akasema niko mie peke yangu, sina wanyongeza wala, alafu mwisho wa siku ndoa imemshinda.
Sasa nijiulize, huyu anatolewa kwani kipofu?
Hapo sasa.
Anayetolewa ndani ya nyumba eti useme oka mtoa mwenzie kipofu?
Harusi ilikuwa ya kimya kimya.
Hakuna kutolewa mtu, ni mwanamume ndo anayetaka kumtoa mkewe mwenyewe. Ndiyo.
Kwa maana hiyo mwanaume
Sisi wanawake tunachangia tu ule ufisadi wa wanaume, lakini kusema eti mwanamke anaweza kumtoa mwanamke mwenzie, hapana. Pale anayefanya ubaya ni mwanamume mwenyewe.
ndo alihusika.
Ndiyo.
Namba moja.
Kwa sababu kama mwanamume hakusimama na yule Amina Vikoba, je, ingewezekanaje? Angekuwa bado ana mke wake, kasimama upande mmoja. Kwa hiyo na baadaye kavunja yeye mwenyewe upande mmoja.
Kayashinda.
Wanaume bwana huwa hawatabiriki.
Ni kweli.
Hawatabiriki kabisa. Tuwaone hivi hivi wazuri tukilala nao tu vitandani, baby baby we, nakupenda nakupenda we, I love you, I need you we, I miss you we. Na akishuka pale, kaa kwa adabu.
Sio mwenzio.
Tukae kwa adabu na hawa wanaoitwa wanaume wenye mikia ya mbele. Awe, tukae nao kwa adabu.
Sio mwenzio.
Sio.
Mami, hapo hapo nataka nikuulize kitu. Kuna watu wanasema kama yeye ndio imemshinda, huyu mwanae alimuozesha kwenye dini nyingine ataweza kweli? Waja wana maneno.
Kusema kweli niseme kitu kimoja. Hata vidole hivi havifanani. Kwa hiyo tusimfananishe mtoto na mama yake.
Vilingani, ndio.
Japokuwa mama yake kamzaa, lakini kuna watoto ambao mama zao malaya, makahaba, magahabeto, masharmuta, na watoto wamekaa ndani ya ndoa.
Hawezi kuwa sawa. Kabisa.
Tena hamsa swalawati, watoto wanajifunika gubi gubi.
Kabisa. Ni kweli.
Sio nyoka hazai nyoka.
Ni kweli.
Nyoka hazai nyoka.
Atazaa nyoka ila anaweza akawata yule butu ambaye hang'ati.
Nyoka anazaa binadamu tena.
We. Aka.
Mwenzangu, watu hilo hawalijui.
Kumbe.
Nawapa bure hiyo.
Hiyo tumeipokea.
Sio kila mbaya anazaa mbaya. Unaweza kuwa we mama mlevi, mla mirungi, mkashifaji, yani wewe mbaya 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 kweli kweli, lakini unaweza kuzaa watoto taal muslimina wal muslimati.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kabisa.
Hiyo nimeipata. Nakumbuka kuna baba mmoja pale mtaani kwetu ni shekhe haswa, anaswalisha msikitini, amekabidhiwa msikiti kabisa. Ukiwa na haja ya kisomo ukimwita kisomo kina, lakini mama watoto wake, Allahu akbar, la ilaha illallah. Oh yeah, wanavaa nguo ambazo mimi mwenyewe nikivaa barabarani nashangaliwa na watu.
Ndio hajapenda yeye. Hajapenda, na usikute huyo baba anawaombea watoto wake. Na hao watoto wakija kufa mzazi wao ndio watajuta majuto ya Firauni. Unaambiwa iga vizuri vya wazazi wako. Iga vizuri vya wazazi wako daima.
Na si vibaya. Sasa
Sio vitu vibaya havirithiwi. Daima mtu hurithi vitu vizuri kutoka kwa wazazi wake, kutoka kwa familia yake, huwa anarithi hivyo vitu. Kwa hiyo watu wanapokaa wakasema, oh, fulani kaachwa akamtoa mwenzie kwenye nyumba, hakuna anayeweza kumtoa mwenzie, kwani talaka anaiandika yeye.
talaka anaandika mwanaume.
Basi na yes, ndo kaandikiwa talaka na huyo huyo mwanamume. Aya, itakuwaje yeye kaweza kumtoa mwenzie? Hakuna hicho kitu.
Na vikikushinda si unaruhusiwa kuondoka?
Ndio.
Ndio nilichokipenda kwa Amina.
Waweza ukae, uwezi ondoka.
Amina akasema vimemshinda bwana.
Halazimishi mtu kukaa, hasa dunia ya leo. Maradhi yalojaa tele, utafute kutumbuka makensa bure. Hakuna siku hizi.
Upate kuchanganyikiwa bure.
Uambiwe kachanganyikiwa na ndoa. Ndoa imemshinda, mmemuona anatembea nguo kaivaa kichwani.
Si nzuri.
Haiwezekani mwenzangu.
Kabisa kabisa.
Unaweza kaa, uwezi ondoka.
Sawa sawa.
Kuna watu wana subra zao kwenye ndoa bwana. Wapo watu ambao wanafikwa na matatizo kibao, lakini wana subra katika ndoa zao. Ila ndoa za wasanii wengi hazikai, zinavuja, zina matundu kama nyavu.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Sijui sababu nini. Unajua ndani ya wasanii kuna usanii ndani yake. Wasanii wengi wanapenda kuweka usanii mbele kuliko hata ndoa zao. Hawathamini ndoa, wanathamini usanii wao. Kwa hiyo wewe ukishakuwa ndani ya ndoa ukawa na msanii, alafu ukathamini usanii kuliko ndoa yako, basi ndio hivyo.
Inakuwa mbaya. Sawa sawa.
Usiiweke ndoa na usanii, ni vitu viwili tofauti. Kama mimi nimeanza kuingia kwenye hizi Bongo Movie, lakini nimeshajitengeneza mimi kwa mimi kwenye usanii siwezi nikauweka usanii.
Sawa sawa.
Usanii na ndoa yangu bora kuliko usanii.
Vitu viwili tofauti. Sawa sawa.
Mimi hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukishajiweka hivyo, unajua wao kutwa wanafanya mapati. Saa zote tunawaona wana mapati, wana mabirthday, wana manini, wanakutunzana kila siku, shughuli kwao. Mimi umeniona lini?
Hapana.
Mimi ushawahi kuniona mimi niko kwenye vinini vinini vinini?
Huna kibao kata wala kibao katua.
Kwa hiyo najua kutenganisha baina ya kazi na vitu vyangu vya nyumbani.
Na ndoa yako. Sawa sawa. Mi.